Mkutano huu ni mwendelezo wa mikutano mingine iliyotangulia tangu kuanza kwake mwaka 2019, ambapo serikali ilitenga zaidi ya saa 6 kusikiliza kero, changamoto na maoni kutoka kwa wadau wa madini. Kutokana na matokeo ya mkutano ule wa mwaka 2019, serikali iliona umuhimu wa kuwa na mikutano hii yenye sura ya kimataifa, na hivi sasa imevuka mipaka ya nchi yetu ikihusisha wadau kutoka nje ya nchi ya Tanzania wanaohusika katika mnyororo mzima wa shughuli za madini. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu ya Tanzania imejaliwa utajiri wa aina mbalimbali za madini kutoka makundi karibu yote ya madini, yakihusisha madini ya metali, madini mkakati, madini ya viwandani, vito vya thamani kubwa na madini yanayopatikana chini ya sakafu ya bahari kuu, ambayo yote yanaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi wazalishaji wakubwa wa madini yanayohitajika duniani kote. Kwa muktadha huo, serikali kupitia Wizara ya Madini iliona upo umuhimu wa kuwa na jukwaa moja linalowaleta wadau kutoka pande mbalimbali za nchi kusikia kutoka kwetu moja kwa moja kuhusu uwepo wa rasilimali hizi ambazo ikiwa zitatumika vizuri zinaweza kuibadili kiuchumi na kijamii nchi yetu ya Tanzania na kuifanya moja ya nchi zinazozalisha kwa wingi madini duniani. Ndugu wanahabari, serikali ya Tanzania inafanya mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini kila mwaka ili kuimarisha mazingira ya uwekezaji na kuendelea kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje. Jukwaa la kujadili kwa pamoja mustakabali wa sekta ya madini, kushirikishana maarifa, ujuzi na kuangazia fursa mpya zinazojitokeza katika sekta hii inayokuwa kwa kasi. Pia unatoa fursa kwa washiriki kujifunza kuhusu sera na mikakati mipya ya serikali, kujadili masuala ya kisheria na kiuchumi yanayohusiana na madini na kushuhudia teknolojia mpya na ubunifu unaoweza kuleta thamani zaidi katika utafiti, uchimbaji na uongezaji thamani na madini kupitia mawasilisho na maonesho kwenye mabanda yanayoenda sambamba na mkutano. Vile vile, mkutano huu unalenga si tu kuvutia wawekezaji bali pia kuweka msingi thabiti wa ushirikiano baina ya wadau, kuimarisha uzalishaji wa madini na kuhakikisha kuwa rasilimali hizi zinawanufaisha Watanzania kiuchumi na kijamii. Ndugu wanahabari, mkutano wa mwaka huu unaongozwa na kauli mbiu isemayo uongezaji thamani madini kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ambayo inalenga kuhimiza umuhimu wa uongezaji thamani madini kama njia ya kuleta faida za kiuchumi na kijamii kwa maendeleo endelevu ya taifa la Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla, na kupandisha thamani ya madini yanayozalishwa nchini kabla ya kusafirishwa nje kwa lengo la kuchochea uanzishwaji viwanda vitakavyokuwa na manufaa nchini, kwa majirani wanaotuzunguka na duniani pia. Ndugu wanahabari, mkutano huu pia utaambatana na hafla ya usiku wa madini, tukio maalum la kutambua mchango wa wadau waliofanya vizuri katika sekta ya madini kupitia makundi mbalimbali. Hafla hiyo inalenga kutambua mchango wa wadau katika maendeleo na ukuaji wa sekta, huku ikihamasisha wadau wengine kuongeza juhudi, kuziona fursa zilizopo na kuchangia katika mafanikio ya sekta ya madini nchini. Pia usiku wa madini huambatana na onesho la bidhaa za madini ya vito. Aidha, kwa mara ya kwanza mwaka huu tutaachana na utamaduni wa kuonesha bidhaa za madini ya vito pekee, na kutokana na kauli mbiu yetu tutagusa pia aina nyingine ya madini ikiwemo madini ya viwandani na ujenzi. Lengo ni kuonesha fursa zilizopo na kutambua matumizi ya madini katika maisha ya kila siku ya kiuchumi na kijamii. Onesho hilo pia litaangalia namna madini yanavyofungamanisha na sekta nyingine kutoka viwandani hadi kwenye matumizi ya kawaida na jinsi yanavyoweza kuchochea maendeleo kwa Watanzania na ulimwengu. Ndugu wanahabari, mkutano wa mwaka huu pia tunatarajia uwalete washiriki wapatao 1500 kutoka ndani na nje ya Tanzania, wakiwemo mawaziri wa madini kutoka nchi nyingine za Afrika, watendaji wakuu wa kampuni kubwa za madini duniani zilizowekeza na zinazotarajia kuwekeza nchini kama vile kampuni ya Barrick Gold, AngloGold Ashanti, Lifezone Metals, Shanta Gold, Ecograph, Paul Graphite, Helium One, Lindi Jumbo, Sota Mining na kadhalika. Lakini pia itahusisha watafiti, mabalozi 31 wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, mabalozi wanaowakilisha nchi yetu nje ya nchi, akiwemo mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Umoja wa Mataifa, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, lakini pia mashirika ya kimataifa, waongezaji thamani madini, wafanyabiashara, taasisi za fedha, vyuo vikuu na vyuo vya kati, taasisi za umma na binafsi zinazojihusisha na shughuli za madini, pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa kutoka wizara, taasisi, mikoa, halmashauri na idara za serikali. Ndugu wanahabari, kutokana na mustakabali wa sekta madini nchini na duniani, mkutano huu unatarajia kuwa na jumla ya mada 8 zitakazojadiliwa kutoka kwa watoa mada wapatao 20 kutoka nje ya nchi na 35 kutoka nchini waliobobea kwenye sekta ya madini. Mada zitakazojadiliwa zitagusa maeneo mengi ikiwemo changamoto zinazokabili masuala ya uongezaji thamani madini, fursa za uwekezaji na mitaji kwenye sekta ya madini, mikakati ya uendelezaji madini mkakati kwa ajili ya kuongeza manufaa ya mnyororo wa thamani, matumizi ya teknolojia katika uchimbaji mdogo wa madini, ushiriki wa wanawake na vijana katika sekta ya madini, na kuendelea kutangaza madini adimu ya Tanzanite na masuala mengineyo yakiwemo uchimbaji bora na uhifadhi wa mazingira. Ndugu wanahabari, mkutano huu unatarajiwa kufunguliwa rasmi tarehe 19 Novemba mwaka 2024 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na utafungwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2024. Aidha, kwa upande wa hafla ya usiku wa madini itafanyika tarehe 20 Novemba mwaka 2024 kuanzia saa 12:30 jioni, na mgeni rasmi atakuwa ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko.